Atukuzwe, atukuzwe sana Mungu juu mbinguni, sifa na utukufu ni zake yeye aliyetuumba, aliyetuweka, anayetulinda. Mtukuze Bwana, mtukuze, muhimidi yeye astahili kusifiwa milele, kwa kuwa jina lake ni la milele. Endelea kumshukuru, endelea kumuita, endelea kumtegemea, endelea kumwamini yeye adumuye wa kuaminiwa, anayestahili sifa zote na uweza wote. Ni Mungu Baba mwenye nguvu na uweza. Shalom, shalom, shalom. Nikupe pole katika magumu yote, na pale ambapo unaendelea kuhuzunika au kuna jambo linaendelea kukutesa, Mungu mwenye uweza aweza, aweza, aweza. Kile kinachokutesa, kinachokusumbua, kilichokukwamisha, Yesu wetu anaweza kukiondoa, kukitowesha. Yesu anaweza. Mwamini tu na mfuate. Na sikia sauti yake, itii sauti ya Yesu. Tii sauti ya mchungaji mkuu Yesu wa Nazareti, Mwokozi wetu. Haleluya. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yakatimizwe. Baba yetu na Mungu wetu, asante. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo unakwenda kuliruhusu sasa. Asante kwa ajili ya ujumbe huu. Asante kwa ajili ya watu wako. Na kushukuru, na kushukuru Bwana, na nguvu zako na uweza wako. Naomba ukatawale na ukatende vyote, yote yakatendeke kwa utukufu wa jina la Yesu, Mungu mkuu sana, Bwana wa mabwana na Mwokozi. Asante kwa fadhili zako na rehema zako Baba, utupendaye na utuponyaye. Tuongoze, tufunulie Roho Mtakatifu. Naomba sasa hata huyu aliye katika huzuni na maumivu na magonjwa na vifungo, ninaomba muinue sasa, ninaomba mponye kwa uweza wako, ninaomba damu yako Yesu ikaponye, damu yako Yesu ikaponye sasa, ikamwondolee vifungo na uharibifu, na akapokee uzima na amani kwa jina la Yesu Kristo. Yehova, Jehova, Jehova, Mwokozi Yesu akujalie sasa kuinuka na kutembea katika nguvu tena, huku ukimtukuza yeye na kumtegemea siku zote. Amen, amen. Sante Roho Mtakatifu, tufunulie, tuongoze. Karibu upata neno la Mungu tena. Ni chakula cha roho. Tunahitaji kukua kiroho, tunahitaji kushibishwa kiroho kila wakati na kila saa, kama vile ambavyo mtu anakula asubuhi, mchana, jioni au usiku. Hivyo hivyo basi inatupasa zaidi ya hivyo tushibishwe neno la Mungu, kwa sababu ndio ulinzi wetu, uponyaji wetu, afya yetu, uzima wetu, ndio kila kitu ndani ya neno. Neno lake Mungu ni kutoka kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya pili. Kumbukumbu la Torati sura ile ya pili, nitaanzia mstari wa kwanza. Kumbukumbu la Torati sura ile ya pili. Neno la Mungu nasema, ndipo akageuka, ndipo tukageuka. Samahani, anasema ndipo tukageuka, tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana. Tukawa tukizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Tukawa tukizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Bwana akanena akaniambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Amina. Geukeni upande wa kaskazini. Amen. Haleluya. Huyu ni Mungu ambaye anaonyesha huruma sana. Mungu ana huruma na fadhili nyingi pale watu wake wanapoingia kwenye mateso. Mungu ana huruma na fadhili nyingi pale watu wake wanapoingia katika mateso na utumwa na mahangaiko na kukandamizwa na kuteswa. Narudia tena, Mungu ana huruma na rehema nyingi. Mungu wetu ni Mungu mwenye huruma na rehema nyingi. Mungu ni mwenye huruma na rehema nyingi pale watu wake wanapoingia kwenye mateso na maangamizo. Mimi na wewe tunapaswa kuwa na tabia ya kimungu, tabia ya kiungu, tabia ya Mungu ya huruma na rehema, kuhurumia wengine, kurehemu wengine, ili watoke kwenye mateso na makandamizo na uonevu na wafunguliwe wawe huru. Haleluya. Ni ujumbe wa pekee sana ambao unaonyesha namna ambavyo wenzetu kule mwanzo walivyopata shida, mambo yaliyowapata na nini Mungu alifanya. Mungu anamtazama mtu wake na kumrehemu, anamhurumia. Kwa hiyo Mungu ana huruma na rehema Pale mwanadamu anapoingia katika mateso na vifungo na mahangaiko, Mungu amejaa huruma na rehema. Amen. Aha. Ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu. Kwa njia ya bahari ya Shamu. Anasema kama alivyoniambia Bwana, tukazunguka milima ya Seiri siku nyingi. Hawa ni wana wa Israeli, taifa takatifu la Mungu, wateule wa Mungu, wakiwa na mtumishi Musa, wakiwa na mtumishi Musa. Na hapo waliambiwa kugeuka, wageuke. Ni mara baada ya kutoka mahali ambako walikuwa wamepata shida muda mrefu, wamekaa muda mrefu, alafu wanakwenda mahali pengine, wanaenda sasa wanazunguka milima ya Seiri kwa muda mrefu, kwa siku nyingi. Wakazunguka milima kwa muda wa siku nyingi, wakapata taabu kwa muda wa siku nyingi. Kumbuka walikuwa na Mungu na Mungu alikuwa anasema nao wazi wazi, walikuwa wakitembea na Mungu. Sasa mengine yanatokea kwa sababu shida sio Mungu, tatizo aliko kwa Mungu, tatizo liko kwa mwanadamu kila siku na kila saa. Hakuna mahali Mungu anakosea, ila sisi ndio tunafika mahali tunakosea, tunafika mahali tunaacha njia ya Bwana, tunakwenda kwenye njia zetu, na tukimwacha Bwana ndipo matatizo hutokea. Tukimwacha ndipo shida na taabu huinuka. Anasema Bwana akanena, akamwambia, akaniambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha. Mlivyozunguka mlima huu vyatosha. Mlivyozunguka mlima huu vyatosha. Walizunguka mlima muda mrefu, walizunguka eneo moja muda mrefu, hawatoki, hawaendi, wamebaki muda mrefu pale pale kwa muda mrefu. Msaada wa Mungu ulio karibu wakati wa mateso kwa mwanadamu. Unayeandika unaweza ukaandika pia hicho kwa herufi kubwa, msaada wa Mungu mtu anapoingia kwenye matatizo. Msaada wa Mungu kwa mwanadamu anapokuwa katika mateso ya muda mrefu. Msaada wa Mungu, na msaada wake ni wa haraka, na msaada wake ni wa kipekee, huja na nguvu sana. Mungu aliwatazama akaona watu wake wamezunguka, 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 wameteseka, wameumia, na ni muda mrefu, siku nyingi wamezunguka hapo, wamezunguka milima ile wakipata shida. Na ndipo Mungu anajitokeza. Bwana akanena, Bwana akanena, mlivyozunguka mlima huu, mlivyopazunguka hapa kwa muda mrefu, sasa imetosha, sasa imetosha. Maanake Mungu anasema hapana, hamtaendelea tena, sasa mnatoka. Ndio sababu anawaambia geukeni. Sauti ya Bwana iseme na wewe ambaye pia umekuwa ukizungushwa muda mrefu, upewe haki zako, upewe baraka zako zilizotakiwa upewe, upewe kile ambacho ulitakiwa kukipata, cheo, madaraka, nafasi au ushindi. Wewe ambao umezunguka muda mrefu kwenye maeneo hayo, Mungu ana sauti ya kuwatoa watu wake mahali walipokwama. Mungu ana sauti yenye nguvu. Mungu ana mamlaka. Mungu ana huruma na rehema za kuwatoa watu wake kwenye mateso ya muda mrefu. Mungu ana huruma na rehema za kuwatoa watu wake kwenye mateso, waliokaa kwenye mateso, wakizunguka kwenye mateso na taabu. Uliyezungushwa na ugonjwa, uliyezunguka kwenye ugonjwa, umezunguka na huo ugonjwa muda mrefu, kama yule anayeelezwa katika kitabu kile cha Luka na kwenye Yohana kule sura ile ya 5, anasema mtu ambaye aliteseka muda mrefu, miaka mingi, miaka 18, mwingine mpaka alipinda kwa sababu ya mateso ya miaka 18 yule mama. Na Yesu akamhurumia, na Yesu akamtazama akamhurumia, akamwambia sasa umefunguliwa kifungo chako. Kifungo kikamtoka, mateso ya muda mrefu yakamtoka. Mungu ana huruma na rehema za kuwatoa watu kwenye mateso ya muda mrefu. Mungu ana rehema na huruma Na ni mwenye fadhili za kuwaondoa watu wake kwenye mateso ya muda mrefu. Akasema sasa vyatosha, geukeni, sasa vyatosha, geukeni katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye sasa umekuwa umelala kwenye kitanda muda mrefu, Mungu ana sauti kuu yenye nguvu, aweza kusema na sasa iwe kwako kwamba ugeuke sasa, utoke kwenye mateso, geuka sasa, toka kwenye hiyo taabu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye umeshikiliwa na mikono ya wanadamu imekutesa, una mikono ya wanadamu na mikono ya udhalimu ya mwovu inayokuonea, sasa kwa jina la Yesu, jina la Yesu lina nguvu ya kugeuza, ligeuze maisha yako yasiwe tena kwenye kifungo, maisha yako yageuzwe, yasiwe tena kwenye giza, yasiwe tena kwenye kutumikishwa, yasiwe tena kwenye utumwa mbaya, yasiwe tena kwenye giza, yasiwe tena kwenye machozi. Geuzwa kwa jina la Yesu, maisha hayo sasa yatosha. Sema ndani yako, amini ndani yako kwamba Baba, kama ulivyosema na wateule wako, watoto wako, taifa lako, watu wako wa Israeli, wewe ni yule yule, ni yule yule uliyesema, ambaye hata leo upo tena, leo anatenda kwa nguvu zaidi na kwa viwango vya juu pia, kama alivyotenda hata sasa. Ana miujiza ya kipekee zaidi hata sasa, katika jina lipitalo majina yote la Yesu Kristo, kwamba na wewe ukageuzwe sasa. Bwana sauti yake ikujirie, geuka kwa jina la Yesu, geuka, geuka, geuka sasa, vyatosha. Huo mlima uliozunguka muda mrefu, mlima wa magonjwa, mlima wa magomvi, mlima wa kugombana kwenye familia, kwenye ndoa, Baba, iwe sasa imetosha kwa watu wako ambao muda mrefu wamezunguka, na iwe ni wewe sasa kwamba unatoka, iwe ni mimi ninatoka, tutoke hapo tulipozunguka muda mrefu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mlima ambao umezunguka kibiashara muda mrefu, biashara imezunguka hapo hapo, haiendelei, na umebaki kwenye vifungo na kwenye shida na kwenye huzuni, katika jina la Yesu unaweza kutoka kwenye hicho kizuizi, kwenye huo mlima, kwenye huo mzunguko wa muda mrefu uliozunguka. Jina la Yesu linaweza kukutoa hapo sasa. Jina la Yesu linaweza kukutoa hapo sasa. Jina la Yesu lina nguvu ya kukuondoa hapo ambapo umezungushwa muda mrefu, umezunguka muda mrefu, mmekaa muda mrefu. Katika jina la Yesu na katika jina la Yesu, hakika jina la Yesu lina nguvu ya kukuondosha hapo, ya kukutoa hapo ukaenda mahali pengine, kwa sababu anasema geuka, geukeni. Akawaambia wageuke, waifuate njia nyingine, waende njia nyingine. Oh, mlivyozunguka vyatosha, geukeni upande wa kaskazini, nawe waagize watu waambie, mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa watu, waambie mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa Esau wakitio Seiri. Wanaelekezwa njia, wanaelekezwa namna ya kutoka. Kwa jina la Yesu, Baba yetu wa mbinguni aliye na huruma na rehema za kutuokoa kwenye mateso ya muda mrefu, katika hiyo ndoa, katika hiyo familia, katika hiyo kazi, katika hiyo ofisi, kwenye hiyo ofisi, kwenye hiyo ofisi, ndio hapo kwenye hiyo familia, wewe kijana, wewe baba, wewe ndugu ambao umeteseka hapo muda mrefu, Bwana ana njia ya kukutoa, na sauti ya Bwana na ikujie na wewe, inijie ikutujie. Baba wa rehema na huruma aitazame Tanzania yetu kama alivyoitazama Israeli yake, na hata sasa Israeli yake iko Tanzania. O, taifa lake lipo Tanzania. Mungu Baba aiambie Tanzania, sasa vyatosha, sasa vyatosha. Geuka Tanzania kwa jina la Yesu, nami kwa mamlaka ya jina la Yesu naisemesha Tanzania kaskazini na kusini, Tanzania magharibi na mashariki. Tanzania geuka kwa jina la Yesu. Tanzania geuka sasa, nenda njia ya Bwana, nenda njia ya uhuru kamili, njia ya wokovu, njia ya amani ya kweli, njia ya haki ya kweli kweli ya kimungu. Tanzania geuka, Tanzania geuka, Tanzania geuka, Tanzania geuka, Tanzania. Iambie Tanzania geuka kwa jina la Yesu, itoke huko ilikoingia, irudi mahali salama palipo na haki na utakatifu na kweli na amani ya kweli na baraka tele, kama ambavyo Mungu ameibariki sana Tanzania. Igeuke kwa jina la Yesu. Maisha yetu yageuke kwa jina la Yesu. Maisha yako yageuke katika jina la Yesu. Geuka, anasema geukeni sasa, muendee njia nyingine. Mungu ana njia ya kuokoa watu wake. Mungu ana njia ya kutoa watu wake kwenye mateso. Unaweza ukaandika tena hiyo hata kwa herufi kubwa, hata kikawa ninacho ni bado nikaendelea kama ni heading ya habari hii au kichwa cha somo hili. Bwana ana njia ya kutoa watu wake kwenye mateso ya muda mrefu.
Mungu ana njia ya kuwatoa watu wake kwenye mateso ya muda mrefu katika jina la Yesu. Akamwambia geukeni, geukeni upande wa kaskazini na uagize waende zao, wapite kati ya mahali pa ndugu zao, wapite mahali walipo ndugu, wapite mahali penye watu, wasipite maporini tena, wasikae majangwani tena. Bwana akutoe kwenye hilo jangwa. Jina la Yesu linaweza kumtoa mtu kwenye jangwa. Jina la Yesu lina nguvu ya kutoa watu kwenye jangwa, taifa likatoka kwenye jangwa, taifa likatoka kwenye maangamizo. Inawezekana kwa sababu akasema, mkinililia nitaokoa taifa, nitaokoa. Na Mungu wetu amesikia maombi ya Watanzania. Jehova, tunakushukuru kwamba umesikia, kwa sababu umesema tukiomba tuamini tumepokea na yamekuwa yetu. Bwana, fanya unavyokusudia. Tunaendelea kukukumbusha Baba yetu, Mungu wetu, kwa ajili ya taifa letu, nchi yetu. Simama mwenyewe na tenda lile ulilokusudia kwa utukufu wa jina lako. Sante Jehova Bwana, katika jina la Yesu. Hilo jangwa uliloingia, huo ukame, hiyo hali ya kuwa nyikani, nguvu ya Mungu kwa jina la Yesu inaweza kukutoa kijana, inaweza kukutoa wewe baba, wewe mama, inawezekana kutoka, inawezekana kuondolewa hapo, ukavutwa, ukawekwa karibu, kwa sababu Mungu ni Mungu apendaye kuwa karibu na watu wake. Emmanuel. Mathayo sura ya kwanza, unaona pale mstari ile 20, 23 pale. Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Maana yake Mungu alipenda kuja karibu na wanadamu, awe pamoja nasi, asituache mbali. Katika Yeremia 23 mstari wa 23 anasema mimi ni Mungu niliye karibu. Yeye ni Mungu aliye karibu, si Mungu aliye mbali. Mungu hataki awe mbali na sisi, anataka awe karibu na sisi. Hataki kukaa mbali nasi, ila tuwe karibu. Karibu na wewe Mungu wangu, nikukaribie Bwana wangu, siku zote niwe karibu na wewe. Mkaribie Bwana, uwe karibu naye, anataka tuwe karibu. Akawaambia wageuke. Mungu mwenye huruma na rehema akupe njia ya kutoka, atupe njia ya kutoka, aitoe Tanzania hapo ilipoingia pabaya. Baba, aitoe oromoshi ikiriba. Na watu wa mataifa wakasimama na kushangilia nasi, watu wa dunia wakaangalia kusema hakika Mungu wa Tanzania, Yesu ni mkuu sana, amefanya makuu, ametenda muujiza kwa Tanzania. Oh, ikatokee. Asante Bwana mwakani, asante Bwana mwezi huu, asante Bwana mwezi ujao, asante Bwana kwamba umeenda kutenda miaka ijayo. Tutashangilia miaka ijayo, tutaendelea kutukuza na kuabudu ndani ya taifa letu. Hiyo ndoa yako ina njia ya kutoka kwa jina la Yesu. Bwana anaipa njia. Mateso ya muda mrefu na mzunguko wa muda mrefu, Yesu wa Nazareti na jina lake na uweza wake aweza kabisa kukuondoa, akakurudisha, akakuketisha pamoja naye. Bwana akurumie, Bwana akurehemu. Mlivyozunguka sasa vyatosha, sasa vyatosha. Haleluya, haleluya. Angalia Mwanzo 41. Mwanzo 41 mstari nianzie ule wa 50. Kabla ya kuja miaka ya njaa, Yusufu akazaliwa wana wawili ambao Asenathi binti Potifera kuhani wa Oni alimzalia. Alafu mstari wa 51 anasema Yusufu akamwita jina lake yule aliyezaliwa kwanza Manase, akamwita Manase, maana alisema Mungu amenisahaulisha taabu zangu zote na nyumba yote ya baba yangu. Na wa pili akamwita jina lake Efraim, maana alisema Mungu amenipa uzazi katika nchi ya mateso yangu. Mungu amenipa uzazi katika nchi ya mateso yangu. Haleluya. Huyu mtu alipita kwenye changamoto alafu akaingia, anasema kabla ya kuja miaka ya njaa, mpaka miaka ya njaa ilikuwepo, mpaka wakati wa njaa ulikuwepo, wakati wa hari, viangazi. Maanake njaa ikiwepo kuna kiangazi pia. Hakuna njaa, njaa lazima kuna kiangazi kinakuja hapo, maanake vyakula havijapatikana. Njaa ikapita hapo, alafu anasema kulikuwa kuna nyakati za mateso, kulikuwa kuna nyakati za mateso, na anasema sasa hata amepata uzao, Anafurahia uzao aliopata, anafurahia neema ya Mungu, anafurahia jinsi Mungu alivyojibu, amempakua na uzao, utasa ukaondoka. Mungu ana njia ya kuondoa watu kwenye utasa, utasa wa kimwili wa kutopata watoto, utasa wa kiroho wa kutopata kuzaa kiroho, kwa sababu katika Yohana 15 Yesu anasema ametuweka ili tuzae, tuzae matunda, matunda yatakayokaa. Haleluya sana milele yote. Okay, anasema Yusufu akazaliwa wana wawili na akawapa majina Manase, alafu mwingine akamuita Efraimu. Manase ina maana, anasema hapo inaonyesha ina maana ya sasa, anasema mwana alisema Mungu amenisaulisha taabu zangu zote. Haramashi ikariabasi. Mungu huyu Bwana, wewe Baba unaweza kuwasaulisha watu wako taabu, Watanzania walio kwenye huzuni na maombolezo hata sasa, unaweza kutusaulisha, unaweza kuondoa Bwana. Oh, ukaweka namna nyingine ya utawala na mazingira ya tofauti kabisa. Unaweza wewe dada, unaweza kutolewa hapo ulipokwama kwenye mazingira magumu ya utasa, ya ukame, ya tabu. Wewe kaka ambaye kazi umekosa, Yesu wa Nazareti kwa jina lenye nguvu hili laweza kukuondoa hapo, ukaenda ukavushwa, ukapelekwa mahali pazuri zaidi, ukapelekwa mahali salama. Wewe ambaye una uzao, Bwana aweza kuleta uzao katika wakati mgumu. Mungu anaweza kuleta. Angalia mazingira Mungu wetu. Angalia ni wakati wa kiangazi, ni wakati wa masika, ni wakati wa hari, ni wakati wa ukame. Mungu hazuiliwi na mazingira yoyote, hufanya kwa wakati wake. Ana njia za kututoa mautini. Mungu wetu ana njia za kututoa mautini, ndivyo Biblia inavyoniambia. Ana njia za kututoa mautini, na Tanzania itatolewa mautini. Wanaokusudia mauti mauti, wenye jeuri na kiburi, wanaotumia madaraka vibaya, Bwana ataiponya Tanzania na mikono yao, kwa sababu mkono wa Bwana ndio ulioishikilia Tanzania. Oh, ndio ulioshikilia maisha yako kaka, wewe baba, hawatakuangamiza. Bwana yu pamoja nasi. Maangamizo walioandaa yapotelee mbali, yawarudie wenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Yakobo, Yusufu, oh, familia hii ikaokombolewa. Bwana akampa, anasema amemsaulisha taabu zake zote. Mungu akasaulishe, Mungu akatusaulishe, Mungu akakusaulishe, Baba wa mbingu akatusaulishe hizo taabu, hayo mateso, huo uharibifu, huo mzunguko wa miaka mingi, muda mrefu. Baba anaweza kutusaulisha, manake akaondoa kabisa, alafu analeta historia nyingine nzuri, akaleta mazingira mengine mazuri, akaleta wakati mwingine ulio bora, ulio safi, salama. Ndivyo Mungu wetu alivyo. Alete kwako, alete kwangu, alete kwa taifa letu la Tanzania, alete kule Kenya, alete kule Uganda, alete kule kwa Afrika yote, kwa Afrika yote. Mungu wetu aweza kuleta mazingira na mabadiliko, aweza kuleta hata kule Ulaya, aweza kuleta ndani ya kanisa mageuzi, mapinduzi, ukasimamishwa ufalme wa Mungu kwa nguvu zote, kwa namna ya kipekee katika kanisa. Bwana alitimize kusudi lake na mapenzi yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema Mungu amenisaulisha taabu zangu zote na hata kwa nyumba ya baba yangu. Na wa pili akamuita Efraimu, maana alisema Mungu amenipa uzazi katika nchi ya mateso yangu. Kwa hiyo ndani ya nchi ya mateso au kwenye mateso, Mungu anaweza kuwastawisha wenye haki wake, wateule wake, waaminio, akawalinda wakapita, wakavuka, akawabariki humo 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 kwenye nchi ya taabu, kwenye nchi ya mateso, kwenye wakati wa mateso, kwenye wakati mgumu. Baba wa mbinguni anaweza kuwafurahisha, kuwastahilisha, kuwaponya, kuwasaidia. Anaweza. Haleluya! Amini, amini, naendelea kuamini, kwa sababu Bwana Mungu wetu yeye ni mwenye nguvu, yeye ni mwenye rehema, aweza. Ukisoma kwenye Kutoka sura ile ya 3 utaona tena jambo hilo. Kutoka 3:7, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao. Mungu anaweza kusikia kilio cha Tanzania? Amekisikia. Ameona mateso ya watu wake ndani ya taifa lake, ameona kwa sababu ya wasimamizi wao. Ni maandiko nasoma, ninasoma maandiko, nasema kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Mungu anajua maumivu ya watu wanaoendelea na maumivu sasa, waliotendewa ujeuri, ukatili, ubaya, hasira, chuki, visasi, yote yaliyofanyika, yote yanayofanyika hata sasa.
Mungu anaona mateso yao. Hajatusahau, hajatuacha, hajakuacha, hajakuacha. Ameona, anajua, na anasema nimeyaona mateso yangu, nimeshuka niwakomboe, niwatoe. Mungu akashuke kwa taifa, kwa maisha yako, kwa wewe kijana, mazingira magumu na hali ngumu, ashuke kwako, aje akutoe, akuinue, atupe salama mikono na wadhalimu wanaowinda maisha yetu kama ndege. Baba wa mbingu na nchi, tuokoe Baba, tutoe Baba, tuvushe kwa huruma na rehema zako, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa sababu umeona yote na unajua yote. Oh, mkono wako ukatuokoe Bwana. Baba amesikia kilio, hakika umeona mateso ya watu wako wateswayo. Inuka Bwana, ukashindane, ukawapiganie walio watakatifu wako, walio wenye haki wako, na malango yetu na taifa letu lote. E Jehova, na maisha ya mtu huyu Bwana akuponye, akushangilize sasa, akupe raha hata katika nchi ya taabu, hata katika mazingira magumu ya mateso, akakupe uzao kiroho, kimwili, kimaisha, akupe uzao kwa jina la Yesu. Sema amina kwangu, sema na amina iwe kwako, sema amina iwe kwangu, sema amina tena, nami nasema iwe kwako kwa jina la Yesu. Amina. Inua mkono wako juu, na mwingine unaweza kuweka kifuani au vyovyote unavyosikia kufanya wewe, saa hii tunapoingia kuomba. Asante Mungu Baba, asante sana kwa neno lako. Asante Mungu Roho Mtakatifu, asante kwa neno lako. Asante e Mwokozi, asante e Jehova, asante kwa fadhili zako ambazo ni nyingi na kuu. Nami ninaomba Bwana ukaponye, ukaokoe katikati ya mateso. Wewe unaleta raha, wewe unaleta njia, wewe unaleta mlango wa kutoka, maana majaribu umesema yatupatapo hutayaacha tukajaribiwa kupita uwezo wetu. Nami naomba kwa nguvu ya jina lako Yesu ukaokoe mtu yule, ukaponye mtu yule, ukabadilishe hali yake, mazingira yake. Fadhili zako Bwana ni za milele, rehema zako Bwana ni za milele. Ninaomba akaokolewe kutoka mateso na maumivu, kutoka nguvu ya magonjwa, mlima mrefu, mlima tuliozunguka, tutoe Bwana kama kanisa, kama taifa, kama mtu mmoja mmoja, sawa na mtu mmoja mmoja, kwa watu wengi, kwa taifa, kwa mataifa, kwa kanisa. Naomba Baba, huo mzunguko wa muda mrefu na mateso katuondoe Bwana. Katikati ya mateso Bwana hutokeza njia, katikati ya mateso Mungu hutokeza njia, katikati ya mateso Bwana hufanya jambo la kushangaza na wengine wakashangaa. Baba, tunaomba uponyaji, wokovu, inua Bwana, wezesha Baba, wewe uliyejaa uweza na nguvu, katika jina la Yesu. Huyu aliyezunguka muda mrefu na mateso, kwa magonjwa, kwa machozi, kwa vipigo, kwa kudharauliwa, kwa kutengwa, kwa kuchukiwa, kwa kukataliwa, kwa kutupwa mbali. Ye Bwana, wewe si Mungu uliye mbali. Yesu anasema katika Yohana 6:37, yeyote aliyekuja kwako hutamtupa nje kamwe, bali unamkumbatia, atakuwa upande wako. Mpe neema, tupe neema Bwana, tusaidie Bwana, tutetee Bwana, timiza na yale mapenzi yako, na yale mapenzi yako, na yale mapenzi yako. Ufalme ni wako na nguvu ni zako, rehema ni zako, utukufu ni wako. E Baba uliyejaa utukufu na nguvu, asante Baba kwamba umeona mateso ya watu wako. Oh, wengine wanateswa na dhambi, wengine wanateswa na vifungo vya giza na uharibifu, wengine wanateswa na watu, wengine wanateswa na mambo ya dunia. Ponya Bwana, ponya Bwana, samehe Bwana, rehemu Bwana, inua kwa uweza wako, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu Kristo akubariki, akuponye kabisa, toka kwenye magonjwa, toka kwenye vifungo, toka kwenye huzuni na maombolezo. Shangilizwa, muone Jehova yu karibu yako. Yesu anakupenda. Tukuze milele, tukuze milele. Yeye ni mwaminifu sana. Lihimidiwe jina la Bwana Yesu. Haleluya. Basi niombe, endelee kuniombea, endelea kuombea huduma ya Nuru Ministry, huduma ya uinjilisti vijiji kwa vijiji tunayoenda, watu wakapokea nuru ya Bwana. Mijini na vijijini tukapohubiri injili hii. Endelea kutuombea hata tuweze kufanikiwa, maana kuna vyombo vingi bado tunavihitaji na vingine ndio hivyo vimeibiwa. Basi ombea tuweze kufanikisha kupata vyombo vyote kwa ajili ya huduma hii ili iendelee kufanyika kwa ubora na kwa usahihi kabisa. Tukuze Yesu, tukuze Yesu. Nami naomba endelea kumshangilia pamoja nami. Namba ambayo unaweza kuwasiliana nami kwa mawasiliano ya namna yoyote unayohitaji kufanya, basi namba ni 0787 62 75 91, 0787 62 75 91 ni ya Airtel namba hiyo. Na Mungu wangu na Baba wa milele akubariki milele. Amen.